Familia zinagombana, wanandoa wanakosana, marafiki wanazozana, wanafiki wanarogana. Asali imeingia shubili, mkosi tui imeingia doa, mkosi gombo umeingia tumbili, mkosi talaka baada ya ndoa. Kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi, kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi.
Hello boss.
Umefikia wapi?
Bado naendelea na uchunguzi boss.
Uchunguzi? Wewe si ofisa wa uchunguzi. Kazi yako ni kumaliza your target.
Sawa, lakini hamkunitumia ile picha ya target yangu. Na ndio maana nimechelewa kusubmit hiyo assignment yangu.
No, huo ni ulegevu kazini. Ilikupasa ukitoka hapa huo unajua what's your target.
Nimekuelewa boss. Nikipata hiyo picha within 24 hours takuwa done.
Na kutumia na iwe hivyo within 24 hours.
Sawa.
Mimi ninachotaka kujua sasa hivi ni vipi ulitumia shilingi 2000 zote ukazimaliza?
Mke wangu, zile 2000 nilitumia kununua jodari kilo 1.
Yule jodari kilo 1 yule?
Hapana, ilikuwa nusu kilo.
Ah. Kwa hiyo nusu kilo ya jodari shilingi 380. Hata futa lingine la kunidanganya.
Pia nikanyolewa mke wangu.
Shilingi 50 kunyolewa.
Na kanunua.
Wajua mimi nishachoka kukuadhibu kila mara hivi. Sasa nakupa kuanzia sasa mpaka jioni, wewe ushapata maelezo kamili ya kuniridhisha kuhusiana na hizo pesa. Na ikiwa umezihonga wewe, utanipeleka moja kwa moja kwa huyo mzizi mwenzako na adhibu nyote wawili.
Mwajuma shanti ya taabani mimi.
Yes mkuu.
Vipi kazi inaendelea aje?
Kazi inaendelea vizuri. Karibuni tutapata mwanya wa kesi yetu.
Fanya bidii. Sijaona taarifa yako karibuni. Na unajua unafaa uwasilishe hiyo taarifa kila siku.
Nimekuelewa mkuu, nitarekebisha.
Alafu nikuulize, sijui unajua hii taarifa kuhusiana na Mwari.
Namfahamu.
Sasa fanya hivi, nataka ukae karibu na yeye, lakini uchunge. Don't fall in love.
Nimekuelewa mkuu.
Kila mara ni mikosi, kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Nani mwenzangu?
Maalim Shehe Mwinyi hapa.
Naam maalim.
Pole bwana Heri, najua simu imekuja private huku kwako, lakini watoto wanichokora chokora hivi, ila nilikuwa nakwambia ile nikaa itakuwa kesho baada ya salatu al-maghrib.
Haya, inshallah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kwa mara ya pili tena tunaonana. Naona sio vibaya si kujuana. Mwenzako naitwa Kombo.
Mi naitwa Mwari binti Suleiman.
Jina nzuri kama uonekanavyo mwenyewe.
Asante.
Mwenzako waondoka hata kabla hatujajuana vizuri.
Siku nyingine. Bye.
Samahani, hizi sura nikijaribu kuziangalia ni ngeni sana machoni mwangu. Ehe, hapo good. Nzuri. Wewe si mwenyeji wa hapa?
Mi mwenyeji tena, wacha tuseme tu ni vile tujaonana.
Mwenyeji ama una mwenyeji wako? Maana lazima Kiswahili kieleweke na kitukuzwe.
Okay, na siku chache hapa kama juma moja hivi.
Ndio. Okay. Ina maana wewe ni mtalii wa ndani kwa ndani. Eh? Ni sawa. Ehe. Mwenyeji wako ni nani?
Kombo.
Ah. Oh. Ah, nishamfahamu. Kombo nishamfahamu. Sawa. Ila pole sana kwa usumbufu. Usijali kwa maswali mengi, eh? Mimi mwenzangu naitwa Chepe. Wewe unaitwa nani? Unajua mimi ni serikali. Wapo.
Kila mara ni mikosi, kila siku ni mikosi, kila mara ni mikosi.